Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni, na Pastor Ezekiel ambaye pia watu wengi sana wanamfahamu, ambaye pia most of the time wana trend sana katika mitandao za kijamii. Pastor Ezekiel ameweza tu kutoa shocking prophecy katika kanisa lake kule Mavueni, akisema kwamba kuna politician ambaye pia ataweza kufariki hii mwaka, ambaye pia hakuweza kumtaja, akisema kwamba ni politician mkubwa ambaye pia ataweza kushtua watu zaidi. Ukumbuke tu hii ina come baada tu ya Gen Z kuweza kuendelea kufanya demonstration ya kwao ambayo pia wanapinga finance bill. Ukumbuke tu ni issue ambayo pia imefanya mpaka kanisa ikaweza kuingililia kwa sababu Gen Z wako kila mahali na leo kama wameweza kukataza politician kuweza kuongea katika kanisa. Ukumbuke President William Ruto pia yeye alikuwa kule Nyahururu, lakini mwisho wa siku tu ilikuwa very restricted, hakuna kila mtu ambaye alikuwa anaingia katika hilo kanisa kwa sababu walionekana kwamba Gen Z wameweza kufika pale na walikuwa wanamgoja nje. Mwisho wa siku hakuweza kuhutubia umati ambao ulikuwa nje, ambao pia ulikuwa una shout "Ruto must go." Lakini hiyo sio point yetu. Kumbuke tu Pastor Ezekiel ambaye pia ameweza kutoa hiyo prophecy, watu wameweza kutoa reaction mengi pale katika mitandao za kijamii wakimwambia kwamba hiyo ni kitu dangerous ambao pia ameweza kusema, kwa sababu if anything itaweza kuhappen kwa politician yoyote kuanzia kwa president ama wale wa upinzani, basi maybe atakuwa responsible. Kumbuke tu si mara ya kwanza Pastor Ezekiel kuweza kutoa prophecy. Kumbuke tu before election alikuwa ameweza kusema kwamba kiongozi ambaye pia ataweza kuchaguliwa ataweza kuchukiwa na Wakenya zaidi ama ataweza kuwa na shida sana kuweza kuongoza Wakenya. Ukumbuke tu ni prophecy ambayo pia inaonekana imeweza kutimia kwa sababu William Ruto ameweza kupatana na Generation Z ambayo pia sasa hivi wanafanya protest ambao pia haijaitishwa na politician yoyote tu, ni vijana ambao pia wamekuja pamoja na kuweza kutengeneza ajenda ya kwao. Kumbuka sina operator story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.